Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Karibu katika PM Sports News na muhtasari wa yale ambayo tunayo kwa siku ya leo. Basi la rais wa Yanga Engineer Hersi nalo limejaa safari ya kuelekea Rwanda. Tanzania na Algeria kushirikiana katika sekta ya kuinua vipaji vya soka. Na kimataifa, Lionel Messi kuwania Ballon d'Or ya 8, wakati Cristiano Ronaldo akiondoshwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 katika kuwania tuzo hizo. Mtazamaji wa PMTV, karibu sana, nami naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, na kubwa zaidi tutakwenda kujuzana hayo ya kimichezo kama nilivyokupa kwa muhtasari. Na taarifa yetu ya kwanza, klabu ya Yanga imetangaza kuwa basi la rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said limejaa katika safari ya kuelekea Rwanda katika mchezo wa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya kutoka kule nchini Sudani. Hadi sasa matawi ya Yanga, tawi la dhahabu la Geita, Rusumo Kagera, Kome Mchangani kule Mwanza, Nyegezi Terminal 1 Mwanza, tawi la Yanga Mwanza mjini ndo sehemu ambazo zitaondoka mabasi hayo ambayo yamefikia 6 kuelekea katika mji wa Kigali kule Rwanda, katika uwanja wa Pele, mechi ambayo itapigwa Septemba 16, lakini msafara wa mabasi hayo ya Yanga ukianzia Septemba 14 na kurejea Septemba ya 17. Yanga inauza tiketi za mabasi ya mashabiki kwa shilingi 150,000 kwa safari ya kwenda na kurudi katika mechi hiyo ambayo itapigwa pale Kigali nchini Rwanda. Tuende katika taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakub amekutana na kufanya mazungumzo na Bwana Bakili Lamine ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa Wizara ya Vijana na Michezo ya Algeria, mchezo ambao utapigwa kati ya Stars na Algeria ukipigwa katika uwanja huko katika mji wa Algiers ambapo Septemba 7 mechi hiyo inafanyika, lakini viongozi hao wakaweza kukutana, ambapo taarifa iliyotolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema mazungumzo hayo yalikuwa na lengo la ushirikiano kati ya Tanzania na Algeria katika sekta ya michezo, hususan katika mafunzo ya uongozi wa miundombinu ya michezo na uendelezaji wa vipaji. Bwana Yakubu yupo nchini Algeria kuungana na Watanzania kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wake na mwenyeji Algeria kufuzu AFCON ya mwakani kule nchini Ivory Coast. Tena katika taarifa nyingine, Benki ya Taifa ya Biashara NBC na Shirikisho la Kabumbu Tanzania TFF leo rasmi wamezindua nembo mpya ya ligi daraja la kwanza ama Championship, ambao kwa sasa inafahamika kwa jina la NBC Championship. Tukio hilo limeambatana na uzinduzi wa mashindano hayo ya soka yanayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. NBC imekuwa mshirika mkubwa wa TFF katika soka, kwani yenyewe pia inadhamini ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo pia inaitwa NBC Premier League. Twende katika taarifa za kimataifa. Mshambuliaji wa Inter Miami Lionel Messi ametajwa katika orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya Ballon d'Or pamoja na majina mengine makubwa kama Mohamed Salah wa Liverpool, Kevin De Bruyne kutoka Manchester City, Bukayo Saka wa Arsenal, Erling Haaland pia kutoka Man City na Kylian Mbappe akitokea PSG. Orodha hiyo haina jina la Cristiano Ronaldo ambaye anachezea Al Nassr ya kule Saudi Arabia pamoja na Neymar ambao wote pia wapo katika ligi hiyo ya nchini Saudi Arabia. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Cristiano Ronaldo tangu 2003 anakosekana katika tuzo hizo. Tuzo hizo zilizo chini ya jarida la soka la Ufaransa France Football Magazine, ni mshindi wake atatangazwa katika mji wa Paris Oktoba 30 ya mwaka huu hapa. Tuhitimishe katika mchezo wa tennis ambapo mchezaji nambari 2 katika mashindano hayo Aryna Sabalenka alifika nusu fainali ya kwanza ya US Open kwa mwaka wa tatu mfululizo kwa ushindi mkubwa dhidi ya mchezaji kutoka China aliyepangwa namba 23 anaitwa Zheng Qinwen. Sabalenka ambaye alifahamu kabisa mapema wiki hii kuwa atakuwa nambari 1 kidunia mara baada ya mashindano hayo aliweza kushinda kwa seti 6-1, 6-4. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kutoka kule taifa la Belarus hajawahi kucheza fainali katika mji wa New York. Mtazamaji wa PMTV, tumefikia tamati katika PM Sports News.
Video yetu ya hii leo, huyu hapa jamaa mcheza ngumi huyu, lakini anajaribu kutaka kupambana na mtu ambaye inaelekea hamwezi na anamwogopa. Kwa hiyo akawa anatumia tu ujanja ujanja kujizungusha pale jukwani. Hebu tuangalie, na mambo kama hayo pia yanatokea katika kiuhalisia kabisa, yapo. Ile kuzuga tu, mwisho wa siku kumbe uwezi ule mchezo. Tuangalie video yetu hii. Pia kuna video moja kama hii ya yule Charlie Chaplin naye ulingoni akifanya vituko kama hivi miaka ya nyuma. Tunaona video za black and white. Vituko hivi vipo katika sanaa hii ya uchekeshaji. Na mtazamaji pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter @PMTVTZ, na mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Ukija kule tutaweza kushare wote mambo yetu ya kimichezo, comment pamoja na kulikes taarifa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya PMTV Tanzania. Kama mara yako ya kwanza umefungulia ama unatazama PMTV Tanzania, usitoke bila ya kusubscribe. Unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pamoja na vitu vingine ambavyo tunakuwa tunakuwekea katika channel yetu. Mimi naitwa Juma Idi, kwa heri.